Wamesaidia jamii zao, kwani wengi wameweza kupata kazi na kulisha familia zao. Phoebe Wang'ombe na uketo wa taarifa hiyo.
Uhaba wa maji katika kijiji cha Kambiri, wadi ya Isukha Kaskazini, imesababisha kundi moja la kina mama katika eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, kuzamia katika kazi ya kutengeneza matofali aina ya makiga ili kuwezesha ujenzi wa nyumba na tenki za maji kwa gharama ya chini. Mradi huu unalenga kuleta maji karibu na wakazi, pia ukinufaisha jamii nzima kwa mapato yao ya kila siku.
Hii kikundi kilikuja kwa ajili ya shida ambazo walishuhudia katika jamii. Shida ya ujenzi ulikuwa uko juu sana kigharama, na wakaonelea ni kwamba wanataka wapate matofali ambayo ni ya bei nafuu, ambayo wananchi wa kawaida katika jamii hii wanaweza kumudu.
Mradi huu uliafikiwa na jamii hii baada ya wao kugundua kuwa njia zingine za ujenzi zilikuwa ghali mno na iwapo wangezitegemea hawangeweza kuendelea. Mbinu hii pia ni nzuri kwani inatunza mazingira.
Huu mradi ulipoanza umetusaidia sana kama community ya Kambiri, kwa sababu wamama wanajitokeza, wababa wanajitokeza, wanakuja kwa side wanafanya kazi kama vibarua. Kuna wenye wamelipia watoto school fees, kuna wenye wamenunulia watoto vitabu, wameshona uniforms, watoto wameenda shule, kuna wenye wamenunua hata ng'ombe, kuna wenye wamenunua kuku wamevuka. So ni mradi wenye umetuinua kama wamama na wababa kwa hii community.
Kazi ambayo tunafanya ni ya manufaa sana kwa communities ambazo tunafanya nazo kazi, kwa sababu kando tu na kujenga matenki ya maji, kazi ambayo tunafanya hapa sasa hivi, wale ambao wanafanya kazi katika huu mradi wanaweza pata pesa kupitia kwa kulipa kwa kazi ambayo wanafanya.
Unavaisha tu pamoja ukiendelea kujenga.
Kwa kupitia mradi huu, kina mama waitwa kujijenga na kuwasaidia watoto wa kike kwenda shuleni ili waweze kutimiza ndoto zao kama wenzao wa kiume. Imekuwa ya manufaa kwa wakazi wa Kambiri kwani imetoa ajira kwa wengi wao.
Jaribu kuangalia the girls cause watoto wasichana are very vulnerable. At least vile mwingine amesema hapa kuhusu kikundi yao, watoto wasichana wakibaki kwa darasa watakuwa wameavoid shida mingi. Angalia kama hii kazi ya matofali ni kazi ambayo wakishaunda hizo matofali, mama anaweza jenga nyumba yake na watoto wake wakiwa tuna fundi mmoja. Mama na watoto wake atasimama huko apange matofali. So it's not even something very hard even for the women to do.
Phoebe Wang'ombe, Look Up TV.